Oh.
Ili uanze kuingia juu na kupanda juu.
Mm.
Kumbuka Biblia imesema kwamba Mungu anatumia mawazo, anasema anakuwazia.
Mm.
Kama Mungu anakuwazia, utakosaje wewe mwenyewe kujiwazia?
Yes.
Mungu anakuwazia, wewe utakosaje kujiwazia?
Wewe kabisa.
Na mipango yako inaweza kuwa mingi, lakini mpango wa Mungu ndio unakuja kutimia.
Mm.
Na kuhakikishia leo, ukibadilisha mawazo yako sasa hivi kuanzia vile tunavyozungumza saa hii, even before December, utaanza kuona maisha yako inakuwa na mtazamo tofauti.
Yes. Mm. Mm. Kabisa.
Because mindset ikichange, unajua what will happen?
Nakubaliana. Mm. Mm-hmm.
The heart, moyo utachange.
Yes.
Na moyo ukichange, you know what will happen next?
Mm. Mm-hmm.
The confession of the mouth will change.
Hapo, hapo, hapo sasa.
And when the confession of the mouth will change, the attitude to receive from the Lord will also change.
Mm. Yes. I tell you, napenda sana.
Kwa hivyo katika hali ya mpango wa mwanadamu na mpango wa Mungu, tunaanzia hapa mahali pa mawazo yako kuprogramiwa kiasi ya kwamba unajua Mungu hakuwahi ambia wana Israeli waende wapeleleze nchi yote kabla hawajaingia huko.
Hey. Mm. Mm-hmm.
The only time walituma watu ni wakati huu katika Numbers 11. Siku zote wakitaka kuvuka bahari ya Shamu kwenda ng'ambo ile ingine, Mungu aliambia Musa, ambia wana Israeli wasonge mbele.
E.
Akawaambia endeni mbele, mtakuwa na mimi.
E.
Pili, lakini this time Canaan, Musa anaambia watu wafanye nini?
Mm-hmm.
Waende wapeleleze nchi ya Kanani.
Ndio.
Ni kwa nini anawatuma kwenda kupeleleza nchi ya Kanani?
Mm-hmm.
Na anawaambia jueni hiyo ni nchi aina gani?
Mm.
Watu wanaokaa mle ni watu wa aina gani?
Mm.
Na ni nini inafanyika mahali pale?
Ndio.
Siku zingine hakuwa anatuma.
Yes.
Mara hii anawatuma. Ni kwa nini?
Ehe.
Issue haikuwa na ile nchi.
Mm.
Issue ilikuwa na hawa watu.
Ndio.
Mungu alikuwa anataka hawa watu mawazo yao ibadilike. Na kweli walipoenda kule, watu wawili tu peke yao ndio walikuja na the right mind.
Mm. Yes.
Wakasema wow, hiyo nchi iko na asali, hiyo nchi iko na matunda, hiyo nchi iko na maziwa, na hiyo nchi ni kama Bwana ametupa kibali, tunaweza kuipokea.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Are you hearing the different confession?
I'm seeing and I'm hearing.
Anasema na hiyo nchi Mungu ni kama ametupatia.
Ndio.
Lakini kuna watu wengine ambao mindset ilikuja change.
Yes.
Walikuja wakasema, hey, Musa, hiyo nchi ni ya majitu.
We.
Hiyo nchi inakula wenyeji.
Ehe.
Na tulijiona kama panzi.
Na hivyo ndivyo walituona.
Na hivyo ndivyo walivyotuona.
Oh my goodness.
Kitu cha kwanza, hawa jamaa wanasema hii nchi inakula wenyeji.
Mm.
Walionea wapi kula wenyeji?
Ehe.
Wanasema imejaa majitu.
Mm.
Tayari wamepita kule kwingine kote kuna majitu.
Ndio.
Mbona hapo watashindwa majitu?
Mm-hmm.
Wanasema walijiona panzi.
Mm.
Na wale walituona. Wale waliwaona namna gani ile hali walikuwa wamejificha?
Mm-hmm. Walikuwa wamejificha. Mindset pia.
Mindset ni mindset.
Yes.
Ni kama kwa mfano ukichukua ng'ombe ama kondoo, asubuhi unakuja unaifunga hapa kwa kamba, unaipatia chakula, jioni unairudisha.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kesho urudishe tena hapa ng'ombe, kesho ingine urudishe.
Mm-hmm.
Siku ya tatu ufanye hivyo hivyo.
Yes.
Siku ya nne ukirudisha hiyo ng'ombe hapo na usifunge, hataenda.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ng'ombe anabaki mahali pale pale. Si kwa sababu ng'ombe hajafungwa.
Ndio. Mm.
Ng'ombe amefungwa akili.
Akili ndio imefungwa.
Akili ndio imefungwa.
My God.
Because akili inamwambia wewe hapa ndio utakuwa unaishi siku zote umefungwa.
Mm.
Ilhali huyu ng'ombe ako free.
Yes.
Vile vile watu wa Mungu ni kama kwa mfano watu wa Mungu kujua leo ya kwamba baadhi hizi vitu zote tunatafuta Bwana Yesu ashatupatia.
Mm-hmm.
Lakini sasa akili imefungwa kwa kutoweza kuelewa kwamba Mungu amefanya nini.
Yes.
Na ndiposa Biblia inasema kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari mdogo wa 5 ya kwamba wacha na hii mindset, hii mind iliyo ndani ya Kristo iwe ndani mwenu pia.
Mm. Mm. Yes.
The same same mind that is in Christ should also be in you.
Mm.
Hii kitu imefungwa akili, sio mtu.